Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la andiko subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata hizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwenye mitandao ya jamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na CEO wa Wasafi kuwajibu mashabiki bwana mkubwa Alikiba ambao watazungumza kusema kwamba Diamond Platnumz anatumia ugomvi wake yeye na Zuchu ili kumpoteza bwana mkubwa Alikiba juu ya media yake ambayo ameianzisha inajulikana kwa jina la Crown Media. Kwa maana kwamba tokea kumekuwa na ugomvi kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, mashabiki wamekuwa wakifuatilia sana ugomvi wa bwana mkubwa Diamond pamoja na Zuchu na kuiacha hii media bwana mkubwa Alikiba ambaye ameitambulisha wiki kadhaa zilizopita. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Diamond anatumia ugomvi wake na Zuchu ambao wameutengeneza ili kuipoteza hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama hayo, hao mashabiki tuliona bwana mkubwa Baba Levo bwana aliwataki vibaya mno na kusema kwamba amekuwa wakitumwa na bwana mkubwa Alikiba ili waendelee kumchafua bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond bwana hawezi kufanya mambo yake kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwa haya ambayo anazungumza watu wanaomba wayapuuze, kwa maana kwamba Diamond ni msanii mkubwa bwana, yeye anachokifanya lazima watu wakifuatilie bwana. Kwa hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwa jibu wa mashabiki na kusema kwamba wametumwa bwana mkubwa Alikiba ili kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ugomvi wa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu unahusikaje lazima la kuizima hii media bwana mkubwa Alikiba, hali ya kuwa Alikiba naye pia ana mashabiki zake, na ndio kile ambacho alizungumza bwana mkubwa Baba Levo na kusema kwamba hii media bwana mkubwa Alikiba haitaweza kufika popote, kwa maana kwamba imekuwa ikiyumbayumba sana. Hata bifu tu la mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond linatengeneza mazingira ya kuiumbisha hii media. Sasa useme ya kwamba kweli kuna media hapo na kusema kwamba bwana mkubwa Alikiba ana pesa kuiendesha hii media, sidhani, na nilishawapa ya kwamba mkae mwaka mmoja tuone ya kwamba kama hii media inaweza kufika popote. Haya maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo bwana cha bwana mkubwa Diamond kwa jibu wa mashabiki bwana mkubwa Alikiba juu haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba wanatengeneza mazingira ya kutafuta upepo kupitia bwana mkubwa Diamond ili kuitengenezea mazingira ya media yao inajulikana kwa jina la Crown Media, ambayo mpaka hivi sasa bado haitambuliki ni kisimbuzi gani ambacho kinarusha hiyo TV ya bwana mkubwa Alikiba, kama ni Azam au DStv au Zuku au King, I mean, kisimbuzi chochote kile. Hakuna frequency ambazo zinaonyesha kwenye kisimbuzi hicho cha kwamba kuna TV ya bwana mkubwa Alikiba. Labda hii radio kweli ameachia hii frequency yake sijui 92 point ngapi ambayo watu wengi wamekuwa wakiifuatilia, labda na sidhani kwamba radio yake inafika popote pale. Kwa hiyo huenda kawa tu labda inasikika tu hapa Dar es Salaam, baadhi ya mikoa haifiki. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kuonekana kwamba kama vile anatengeneza mazingira ya kuwajibu wale mashabiki ambao wamemzungumzia bwana mkubwa Diamond ya kwamba anatumia bifu lake au ugomvi wake na mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kuipoteza hii media bwana mkubwa. Hapa naizungumzia media bwana mkubwa Alikiba inajulikana kwa jina la Crown Media ambayo ameitambulisha wiki kadhaa iliyopita, ya hali ya kuwa kulikuwa kuna maneno mengi ambayo alikuwa akitupiwa bwana mkubwa Alikiba kwamba hii media sio yake, badala yake watu wakisema kwamba mara ni Aidan Seif, wengine wakisema kwamba ni Salim Kikeke, wengine wakisema ni Akusaga, kila mtu akiwa akizungumza lake juu ya ambayo anaendelea. Lakini yote kwa yote bwana mkubwa Alikiba aliwa prove wrong na kusema kwamba hii media ni ya kwake bwana, wayapuuze ambayo anaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nimekuzungumzia tu hapo mbele mfano wa media uelewe haya ambayo yanaendelea juu ya vita ambayo inaendelea baina ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na familia nzima ya Wasafi, ikiwemo bwana mkubwa Diamond pamoja na bwana mkubwa Baba Levo, na watu kusema kwamba Baba Levo amekuwa akitumiwa pia kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Alikiba pamoja na Crown Media yake ili wasitengenezee mazingira ya kuikuta hiyo Wasafi Media bwana mkubwa Diamond. Sasa leo hii kuna maneno mengine ambayo yanaonekana kwamba Baba Levo anazungumza kusema kwamba mashabiki wa Alikiba wametumwa na Alikiba ili kumchafua Diamond ili kutengeneza mazingira ya kuikuza hii media yao ya Crown Media. Kwa hiyo kumekuwa kuna vita baridi baina ya wilaya, vuta ni kuvute ambazo zinaendelea mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kila mtu akitetea upande wake, maana kwamba mashabiki wa Alikiba akimtetea Alikiba, lakini vile vile bwana mkubwa Baba Levo akimtetea bwana mkubwa Diamond na ugali wake kwa ujumla, kwa maana kwamba tunaamini kwamba Baba Levo kwa maisha ambayo anaishi anategemea sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya yote ambayo anaendelea vita hii ya bwana mkubwa hapa namzungumzia Alikiba pamoja na ndugu yetu Baba Levo, kuonekana kwamba Baba Levo amekuwa akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Alikiba ili asiweze kuikuza Crown Media yake ambayo watu wengi wanatengeneza kusema kwamba anaishindanisha Crown Media na bwana mkubwa Diamond ili kujipatia upepo. Sasa tunaona siku ya leo bwana, kupitia kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi bwana wa Instagram amezungumza kusema kwamba haya ambayo anaendelea anayasikia na kusema kwamba yeye bana ni superstar na ni mtu ambaye kila ambapo anafanya jambo lake lazima lifuatiliwe tena kwa ukubwa, kwa maana kwamba yeye ni mtu mkubwa na hata jambo ambalo analifanya lazima lifuatiliwe kwa ukubwa. Sasa regardless kwamba kuna nini ambacho kinaendelea huko nyuma ya kwake yeye, kwa maana kwamba na ndio maana alishawahi kuwaambia watu kwamba endapo kama yeye Diamond atakuwa katika masuala ya Kutambulisha jambo lake au labda atakuwa na mgogoro na mtu wake au labda ugomvi wake Diamond, basi hawa wengine watatakiwa kama wana nyimbo ambayo wanataka kupandisha wasiipandishe, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye atakayeendelea kuifuatilia hiyo nyimbo ya huyo msanii ambaye atakayepandisha, ingawa kuwa anafahamu ya kwamba Diamond kuna kitu ambacho amekifanya, kwa maana kwamba ukubwa wake Diamond anaulingia na kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa na endapo kama atafanya jambo atalifanya kwa ukubwa licha ya kuwa nyuma kuna kitu gani, akionyesha kwamba kama vile amemjibu bwana mkubwa Alikiba kumwambia kwamba juu ya mashabiki zake ambao wanazungumza kusema kwamba Diamond anatumia ugomvi wake yeye na Zuchu kutengeneza mazingira ya kuipoteza Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Sasa Diamond anamjibu Alikiba pamoja na hao mashabiki zake kusema kwamba yeye hatumii ugomvi wake na Zuchu kutengeneza mazingira ya kuiua hiyo media bwana mkubwa Alikiba, mbadala wake yeye ni msanii mkubwa, endapo kama anafanya jambo lake basi linaenda kwa ukubwa, na ndio maana watu wanaendelea kumfuatilia. Kwa hiyo wasimutishe na kusema kwamba hakuwahi kufikiria hata siku moja kutengeneza mazingira ya kumpoteza mtu yoyote, kwa maana kwamba maisha yake yeye yanaishi kulingana na yeye na wala hategemei mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond imeonekana kwamba kama vile akitengeneza mazingira ya kujitetea, licha ya kuwa baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wamezungumza hayo kuonekana kwamba ndugu yetu hapa namzungumzia Diamond Platnumz anatumia ugomvi wake na Zuchu kutengeneza mazingira ya kukuza hiyo media yake inayojulikana kwa jina la Wasafi na kuipoteza hiyo media bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba hili bifu la mwanadada Zuchu na yeye ni bifu ambalo limetengenezwa bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend baada ya bwana mkubwa Diamond kujibu mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa na huwa anapofanya jambo lake huwa linaenda kwa ukubwa, licha ya kuwa kuna watu nyuma ambao wanamfuatilia na watu wapunguze yale maneno ambayo yanaendelea katika jamii kuonekana kwamba yeye akitumika kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Alikiba ni swala ambalo halitaweza kutokea hata siku moja. Yeye anafanya maisha yake na wala hawezi kuishi kulingana na mtu anataka kufanya nini. Kwa hiyo yote ambayo anayafanya yanatoka kichwani kwake na wala hajasukumwa na mtu yote kuyafanya hayo. Kwa hiyo yeye hawezi kuishi kulingana na mtu fulani ambaye anataka yeye aishi, ila yeye watu hao ambao wanataka yeye aishi ndio hao ambao wanaigia maisha ambayo yeye atakayoyaishi, kwa maana kwamba yeye Diamond ndo kama vile role model wa watu wote, kwa maana kwamba yeye akifanya jambo lazima watu waliige na kulifuata, na wala sio yeye Diamond kufuata yale mambo ambayo watu wanayafanya bwana. Ni kauli kubwa ambayo amezungumza Diamond na ni kauli ya kishujaa kutengeneza mazingira kwa jibu au mashabiki bwana mkubwa Alikiba akimzungumzia kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amekijibu bwana mkubwa Diamond juu ya yale mashabiki ambao wanamtuhumu ya kwamba amekuwa akitumia ugomvi wake na Zuchu kutengeneza mazingira ya kuichafua Crown Media bwana mkubwa Alikiba ili isiendelee kuwa kubwa. Unasema kwamba ni kweli haya maneno ambayo yanaendelea kwa kijamii kwamba Diamond kweli anatumika kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Alikiba ili kutokuza hii Crown Media yake, au Alikiba yeye mwenyewe anashindwa kutengeneza mazingira ya kufanya promotion ya hii media yake na ndio maana imekuwa ikienda slow kwenye mitandao ya kijamii. Drop ya comment hapo chini, tutapitana na video ya comment tumetufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zimekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia na notification kwa alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.